Tulikuwa na wewe wawili pekee.
Hata babangu huenda ni mzuri in bed kukushinda. Ni nini sasa?
Hey, hey.
Eh? Ni nini sasa unajaribu kuniambia?
Sasa wewe demu unaongea nini wewe?
Babangu ako mwa? Ako mwa ni nini?
Unaongea nini sasa?
Hebu niondokee. Kuna kitu unaweza niambia.
Hello, hello guys, it's a girl Fehina.
Girl
Fehi.
Hello, hello guys, it's a girl Fehi na leo niko maeneo ya Pipeline. So guys, nimetafuta Kevo, nataka kufuatilia story yake ya jana. So guys, kama huja subscribe, ingia kwa channel yangu usubscribe, like and comment, na tusisahau na kuingia kwa channel ya director wangu anajulikana kama Kajana 254. Thank you guys, acha tuende kwa Kevo na mademu wake wote wawili.
Na kisirani nini?
Kevo ni sawa, lakini sikiza.
Ni nini na udem?
Listen to me.
Ni nini na udem?
Wewe hata si mwanaume, ungekuwa mwanaume ungekuwa na akili.
Ni sawa but sikiza.
Huyu dem amezaa na babake. Hakuna kitu unaweza niambia.
What?
What? What?
Unasemaje? Eh?
Ati amezaa na baba.
Amezaa na babake huyu. Muulize kama si ukweli. Muulize huyu amezaa na babake.
Ulizwe nini?
Shit.
Ulize udem kama hajazaa na uliza huyu bibi yako kama hajazaa na babake.
Wewe. Hebu nitoke, niondokee.
Na ulijua aje?
Usikii.
Sema kama si ukweli.
Ondoka kwa maisha yetu.
Sema kama si ukweli.
Ah, sikiza babe, sikiza, sikiza babe nikuulize.
Ukweli gani? Mimi hapa kuna kitu nimeelewa. Eh?
Sikiza sikiza nikuulize.
Mimi wewe.
Yes. Sikiza.
We, huyu demu amenizoea sasa.
No, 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 no.
Amekuja sana.
Kuna kitu nimesikia na imenichanganya.
It's too much.
Kuna kitu nimesikia na imenichanganya.
Hapana, hapana, hapana we.
Sema kama si ukweli.
Ni nini?
Sikiza, sikiza.
Eh? We, tufocus na maisha yetu, tuachane na maisha ya demu mwingine.
Ah, no, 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 nyamaza kwanza nikuulize.
Ah.
Sikiza kwanza. Hiyo kitu anasema ni ukweli.
Kitu gani? Umesikia nini hapo?
Amesema uko na mtoto na babako.
Mtoto na baba, baba ya nani?
Uko na mtoto na babako yako.
Baba nani? Mimi.
Yes.
Hey.
Naulizaje kitu amesema ni ukweli?
Mimi nimekwambia aje?
Yeah. Kitu ameongea ni ukweli.
That's why nilikwambia wachana na watu wa nje, tu focus na maisha yetu.
No, jibu swali kwanza, jibu swali. Jibu swali kwanza, jibu kitu nimekuuliza. Kenya amesema ni ukweli.
Mi sijui.
Au jui aje?
Mi sijui kitu yenye amesema, sijui imetoka wapi hiyo kitu.
Na yeye alijua aje?
Ndo huyu muulize, mi siko.
Yeye amesema na mimi nafaa kuuliza wewe, ni wewe ndio unafaa uniambie ukweli.
Siko aware. Watu tutafocus na maisha yetu ama ni watu wengine wataingililia life yetu?
Kitu no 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 no, sikiza. No, sikiza, sikiza.
Eh?
Kitu amesema ni ukweli.
Ni nini? Eh? Ulikuwa unanidefend, sasa unaanza kunitoka.
Kitu amesema ni ukweli. Ah, ni lazima.
Ni yeye utamsikiza ama ni mimi utanisikiza?
Sikiza kwanza nikwambie.
Chagua ni nani utasikiza, ni yeye ama ni mimi?
Hapana, hapana, kuna kitu imenichanganya.
Eh?
Yes, nilikuwa nimekudefend lakini kuna kitu imenichanganya. Na kuuliza aje, kitu amesema ni ukweli. Uko na mtoto na babako.
Mi sijui.
Wewe hujui.
Mi sijui. Hiyo sijui mahali ametoa.
So ni hivyo.
Na wewe uache kuingilia familia yenye si yako.
Hapana, sikiza. Nijibu kwanza swali nimekuuliza.
Hmm?
Jibu kwanza swali nimekuuliza.
Hapana, mi sijui, sijui. Mimi sijui.
Uko na mtoto na babako?
Si mtoto ni wetu.
Na yeye akajua aje mtoto ni wa babako? Akajua aje? Ah, yeye akajua aje? Sujibu hiyo jibu kwanza, wacha kuangalia chini.
Ah!
No, wacha kuangalia chini. Jibu hiyo swali kwanza.
Kwani maisha si yetu wawili?
No, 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 no.
Ni nini ni sasa?
No, ujibu hiyo swali kwanza.
Usinitafute hata we maneno.
Jibu kwanza.
Ni kujibu nini?
Yeye akajua aje kuwa mtoto ni wa babako?
Si ndio ameanza story? Malizia story na yeye. Kama unamdefend ama unampenda, akwambie ukweli.
Hapana. No, we ndio unafaa kuniambia.
Eh? Akwambie ukweli mahali iko.
We ndio unafaa kuniambia.
Basi mtoto ni wetu. Sawa?
Nana nani?
Mimi na wewe.
Hapana.
Kwani mtoto hakuwa wetu?
No, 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 no. Hiyo kitu imenichanganya sana na siwezi kubali ati kuwa mtoto ni wangu na wewe. Yeye akajua aje mtoto ni wa babako? Jibu. Sijakuuliza uangalie chini. Hebu sema kitu nimekuuliza, sema kitu nimekuuliza.
Ah, achana na mimi. Ni sawa. Ni sawa kama unataka kujua, muulizie atakwambia kila details about me.
Mimi sitaki kudeal na yeye. Sitaki kudeal na yeye. Yeye ameongea kitu na imenichanganya. Na wewe ndio nauliza. Si uniambie ukweli kama ni ukweli uniambie ukweli. So hii muda yote tumekaa na wewe unanificha, si ndio? Kuna maneno unanificha.
Nakuficha nini? Nakuficha nini?
After tumekaa na wewe 2 years kuna mambo unanificha, si ndio?
Hmm? Mimi ningekuficha tupange wedding na wewe. Ningekuficha nikose kukupenda. Sina kupenda.
Yes, umenipenda lakini stori za mtoto ziko aje?
Hmm? Hmm? Hata nimepata unavalishwa, sijuangi, najuanga ni pesa yako.
Hiyo si mbaya but story na mtoto ziko aje?
Kumbe hata wewe inakuanga tu unaenda nje usaidike.
Story, hebu kwanza jibu swali
Ha? Ha?
Ambia bwanako
nimekuuliza.
Ah,
kama mtoto ni wa
No, sikiza.
wasonga huko ni nini?
babako, mwambie.
Jibu kwanza swali nimekuuliza. Story na mtoto ziko aje? We, mtoto wako ni wa babako?
Utadu?
Si ujibu venye unaulizwa wewe.
Utafanya? Ukipata ni wa babangu utafanya? What will you do?
Sasa unaona venye unajibu madharau. Kumbe umenificha hizo siku zote, si ndio? After tumekaa na wewe hiyo miaka yote 2 years. Hadi tunapanga wedding, kumbe umenificha maneno zingine, si ndio?
Ningekwambia unitoke.
Sasa ningekutoka aje? Si ni heri kuambia mtu mapema kuliko kumficha ficha hadi inafika late hivyo.
Mapema gani? Mtoto ni wa babangu.
Mtoto ni wa babako.
Umeridhika?
Na hiyo kunificha yote, kwa nini umenificha?
Bibi yako kipenzi.
Na mbona umenificha hizo muda yote?
Umeridhika?
Bibi yako kipenzi
Umeridhika?
Ah, mbona umenificha
ndo huyo.
Mtoto wangu ni wa babangu.
hiyo muda yote? Na mbona umenificha hiyo muda yote?
Utafanya?
So kumaanisha mimi nakula kitu ya babangu, si ndio?
What will you do?
Kumaanisha mimi nakula kitu ya babangu, si ndio?
Na unaweza fanya nini?
Eh?
Si ukule. Nani alikutuma ukule? Endelea kukula. Si ni mabaki? Yes. Kula.
Sasa unaona kitu hiyo ndio kitu ilikuwa inafanya mimi nakucheat.
Huh? Enda ucheat, endelea kucheat.
Unafanya vitu chini ya maji bila kuniambia. Sasa ona story ya mtoto hata sasa ndio najua.
Okay, wewe na
Eh? Kwa nini ulikuwa umenificha hizo siku zote?
babangu mnashare na hakuna kitu utanifanyia. Okay? Sawa? Si hata umekuwa ukinianya. Si ni ukweli?
Azi, unajua mimi hata naweza kutandika saa hii, mimi hata naweza kuchapa saa hii.
Accept the reality. Utandike nani?
Naweza kutandika walai, naweza kutandika.
Utandike nani? We mtoto ni wa babangu. Hakuna kitu unaweza nifanyia.
Na kwa nini umenificha hizo siku zote hizi siku tumekaa nazo zote 2 years.
So,
2 years sasa ndio unakuja kulipuka hapa mdomo na niambia story ya mtoto ati ni ya babako.
iko hivyo.
Kwani mademu mnakuanga mafala aje sometimes?
Si wewe unakula mabaki ya babangu. Shida iko wapi?
Walai usiniambie hivyo, naweza kutandika saa hii.
Ah, hapana niachane.
Usiniambie hivyo, naweza kuchapa saa hii.
Hapana niachane. Hai. We.
After 2 years ndio unaniambia saa hii anakula mabaki ya babako.
Hata wewe Kevosi ulikuwa unanianya. Si ni huyu? Kipenzi ndio huyu.
Usinipoint mimi.
Ulikuwa unanianya na yeye. Eh?
Na hizo muda zote umenificha kwa nini?
Na mimi ni mjinga hata ulinificha.
Umenificha kwa nini?
Who is holy here? Nani hapa ako holy?
But hiyo story ya mtoto naye inauma sana.
Nani ako holy hapa? Hata mimi nauma, harusi yangu ni when? Ha? Alafu unanianya na demu mwingine. Ulikuwa unataka nifanye nini? Hata mimi ningekuficha hivyo. Tit for tat is a fair game.
Na mbona mimi nikikuchoose mara ya kwanza tukae na wewe, si ndio? Mbona hukuwahi niambia about story na mtoto? Hata mimi sikufikiria kama nitaweza kuwa na demu mwingine. Si tulikuwa na wewe wawili pekee.
Hata babangu huenda ni mzuri in bed kukushinda. Ni nini sasa?
Hey, hey.
Eh? Ni nini sasa unajaribu kuniambia?
Sasa wewe demu unaongea nini wewe?
Babangu ako mwa? Ako mwa ni nini?
Unaongea nini sasa?
Hebu niondokee. Kuna kitu unaweza niambia. Wewe ni mara mbili hebu niondokee wewe.
Walai unajua mimi nitakutandika walai, usiniambie vitu kama hizo.
Tandike nani? Ai, songa.
At least umejua nilikuwa nakufanyia favor baby boy. Sawa, huyu ndo bibi yako kipenzi.
Usiniambie vitu kama hizo hadi wewe. Sasa hiyo ni ufala gani unafanya na wewe?
Umeona bibi yako kipenzi?
Unawezaje kunipatia mali ya babako mimi nitumie?
Si ulitumia? Si ulisikia mali iko sawa? Kuna change hapo ulisikia?
Sasa tutashare aje?
Si mbona mimi nilishare?
Alafu tutaendelea aje kushare?
Nilicomplain kushare. Tulishare, nukashare. Then
Hata wewe kwenda zako basi, niwache ujinga, kwenda zako. Hata wewe uko na ufala, toka na uende. Hebu enda.
ni mimi nitaenda ama ni huyu?
Hebu enda, ni wewe utaenda basi. Juu hiyo ujinga yote umefanya, hiyo ufala yote umefanya.
Hapana, hakuna kitu inaitwa hivyo hivi. Wewe, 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 wewe. You have chosen me out of her.
Kwani mimi alafu baadaye umefanyaje? Umefanya nini sasa baadaye?
Sitaki kujua. Tuko hapa na wewe bamba tu bamba mpaka kieleweke.
Mimi sina haja na wewe saa hizi.
Mpaka kieleweke.
Toka, sikutaki.
Hapana, tuko hapa na wewe mpaka kieleweke. Hivyo.
Au unanifanya mimi kushare na babako.
Hata mimi ukanifanya kushare na huyu demu mwingine.
Usini point.
Hata siniere kushare na demu mwingine kuliko kushare na baba. Ah, wewe hata wewe ukwende huko maze, sikutaki.
Hapana, chana na mimi. Chana na mimi.
Ah, hizo story zako hata nimekataa story zako sasa. Sijui mademu mnakuangaje ukijaribu kudefendiwa kumbe na wewe uko chini ya maji. Umejificha chini ya maji na story zingine zile hard hard. Sasa kama story kama hizo si kama yule demu angeniambia ningejua aje. Na fact huko wewe ufikiria kama utaniambia. Huko umefikiria utawahi niambia kitu kama hiyo.
Nikwambie nini sasa?
Umenyamazia.
Nini hapo ungetaka kuelewa hapa ama kusikia? Si me am holy. You are holy. We are together, tuko sawa.
Yes, lakini
We both, we are only, okay? Unahanya na hanya.
mbona usinia lakini hata kuanya iniumi, but story ya mtoto kwa nini ukuwahi niambia?
Maisha ni fair kwetu. Hey.
Eh?
Si mtoto ni wetu. Tutalea mtoto mimi na wewe.
Wako na nani? Nani na nani?
That's all.
Mimi na wewe.
Mimi Faith na Kevo.
Mtoto ni wangu.
Si mtoto ni wangu na Kevo.
Wewe na Kevo.
Eh.
Kevo yupi?
You.
Ama kuna Kevo mwingine hapa hivi?
You my babe, my hubby, my everything. Sikuachi. Nakuacha niende wapi?
Ah, wewe toka ba.
Nani atoke? Ona huyu.
Eh, acha hizo. Acha hizo, mimi hata sitaki story zako na sikutaki tena.
Unaenda wapi? Hakuna mahali unaweza enda.
Ah, toka we, toka. Eh, toka na ukwende kabisa. Sikutaki kabisa. Sitaki story zako. Yule demu ako na ufala huyu. Huyu demu ako na ufala, mbona ananibeba ndogo hivyo? 2 years tumekaa na yeye, ako na mtoto na babake na hawezi niambia.
We?
Eh? Alafu sasa hii ndiye tena anataka bado akuwe ati demu yangu. Haiwezi. Sitaki story zako tena. Hata nimeenda.
Kevo, kiasi. Pole yake. Sasa umeamua aje? Umesema aje sasa?
Ah, mimi sitaki, wacha ikuwe hivyo basi.
Na si umekuwa tu ukikula ukishare.
Ah. Yes, nimeshare, lakini hii yake nayo imekuwa too much. Hii yake imekuwa too much. How?
So utachusu huyo mwingine.
Sasa mimi nitashareaje na babake?
Na utachusu huyo mwingine ama?
Si ni hata ni heri basi huyu mwingine mwenye atushare na babake.
We,
Ni heri huyu mwingine, but yule mimi simtaki.
na akikukataa
For real simtaki. Akinikataa basi ni sawa, wote wakinikataa ni sawa, mimi naenda zangu. Naenda kutafuta wengine, na hata wacha kutafuta wengine, hata stories za mademu sitaki sasa.
na harusi na mpasta anajua utadu.
Ah, mimi sitaki kujua, acha ipotelee hivyo. Sasa kama iko hivyo, acha zipotelee hivyo tu, mimi sitaki hadi.
We? Hey.
Hivyo.
Hey guys, hapa imekuwa noma. Mtoto ni wa babake. Yaani Kevo amekuwa akishare hii kitu na babake msichana.
Si ndio, sio ni kubebwa ndogo.
Si ndio?
Ai sana. Au aje, hata kaa ni wewe, aje.
We?
Sitaki tena mimi. For real, acha nikwambie tu kweli, mimi sitaki.
Sana utadu juu nilisikia hata manguo mlikuwa mmeshonesha.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu kila kitu tumefanya, tumeplan everything.
Pastor anajua utadu, utaambia pastor nini?
But sasa kama hii inatokea hivyo, sasa mimi nitafanyaje?
Na utaambia pastor hivyo.
Siwezi vumilia, siwezi vumilia story kaa hizo mimi, siwezi. Heri ikae. Heri kama hata mambo na weddings zipigwe cancel. Sitaki kujua. Yes, ni kweli, sitaki. Mwanzo inaudhi. Imeniuma sana. Demu anakuaje amezaa na baba yake na hajawahi niambia, tumedate na yeye 2 years, tunakaa na yeye. Wakati na plan sasa kumfanya my wife, sasa real my wife, sasa ni muoe na harusi, story kaa hizo zinatokea wakati siku zimefika. Sasa ni heri ikae hivyo.
So umeamua ukae tu hivyo single.
Acha nikae hivyo basi. Mimi hata sitaki.
Okay, bo. Basi ulikuwa unampenda.
Yes, nilikuwa nampenda but hizo hata feelings zimeisha. So feelings zimeisha zote. Yeah.
Na wazazi wako utawaambia aje?
Mimi nitawaambia nime cancel kila kitu. Na huyo dem simtaki tena.
Wote ulikuwa umepeleka kwa wazazi?
Zi.
Ulikuwa umepeleka nani?
So huyu mwenye ako na mtoto wa baba yake ndiye alikuwa nimepeleka paka kwa wazazi. Lakini sasa kitu amenifanyia taendeleaje? Sasa itabidi nimepiga cancel paka kwa wazazi.
Hey guys, umeona vile imekuwa ngumu. Sasa sijui Kevo yeye atafanyaje. Wewe comment tu hapo chini uambie Kevo vile atafanya. Amekuwa akishare demu alizaa na babake. So nitatafuta huyo demu atuelezee mbona alifikiria kuzaa na babake. Nitamtafuta aniambie.
Hiyo ni mbaya man.
Nimlete hapa atuambie mbona alifikiria.
Sitaki story zake mimi. Sitaki story zake. Sitaki story.
Guys, mi sina ya kusema. Acha tu nimalizie hapo.
Nitatafuta huyo dem atuelezee vile alizaa na babake. Kama hujaweza kusubscribe, subscribe and comment, na usisahau na kushare na kupiga kengele hapo chini. Bye bye.